Ni wa kuaminiwa na kutumainiwa. Ukimtegemea hutataharika, utajisikia kifua mbele. Hata ungekuwa dhaifu utachangamka. Ndio maana tunamhubiri katika viwanja hivi kwamba mwenye masikio asikie, yule anayeteseka alete mizigo yake kwake. Utauona uwezo wake, utaziona nguvu zake. Huyu si wa kumwimba katika vitabu tu, lakini ni wa kumthibitisha, maana huthibitisha aliyoyasema. Haleluya! Ndio maana anasema kwamba ni yeye yule jana, leo, hata milele. Wakati alipokuwepo duniani, kila aliyekwenda kwake alipata majibu yake. Kila aliyevunjika moyo alitiwa moyo. Watu walimwendea wa aina mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo wasio na uwezo, wote walimwendea Yesu. Walipofika wakatua mizigo yao. Wengine wakasema, ulikuwa wapi Yesu? Tumeteseka miaka mingi. Anasema wakati ndio huu uliokubalika, leta mzigo wako. Walipoleta tabu zao, Yesu akazifagia kabisa. Leo yupo kwenye viwanja hivi, kila popote napohubiri yupo kuthibitisha tunachohubiri kwamba ndicho alichotuamuru. Tunazungumza alichosema, tukiseme kwake. Mwamini leo upokee muujiza wako, mkubali, utaona uwezo wake, utathibitisha kwamba laiti ningejua miaka mingi nilifikiri ni maneno tu, kumbe uwezekano upo. Yesu anaweza mambo yote. Haleluya, haleluya. Jioni leo nataka kufanya mambo makubwa. Kile kinachokusumbua nasema kilete kwake. Fungua moyo wako uone uwezo wake, uone nguvu zake, uone huruma zake, upendo wake. Yeye ni rafiki ya wanaoteseka, awapumzishe.